السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kutanguliza utangulizi huu kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tuna mwendelezo wa mihadhara katika mwezi huu wa Ramadhan ambao umeshika khatamu tayari, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutamalizia nukta ya mwisho katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ilitangulia huko nyuma, hadithi ambayo ameitoa Imam Ibn Hibban katika sahihi yake na ameisahihisha Al-Allamatu Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Adabu Zafaf na sehemu nyingine, aliposema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha sallati al-mar'atu khamsaha, idha sallati almar'atu khamsaha, ikiwa taswali mwanamke sala zake tano, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake wa Ramadhan, wahassanat farjaha, na akahifadhi utupu wake, wa ata'at zawjaha, na akawa ni mwenye kumtii mumewe. Qila laha, ataambiwa mwanamke huyu, udkhuli aljanna, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, mlango wowote unaotaka katika milango nane ya pepo. Tukasema hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hadithi ambayo ya kujivunia wanawake, wajivunie nayo kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa jambo jepesi kuingia kwao janna ikiwa watalisimamia kwa haki ya kulisimamia. Kadhalika kasema hadithi hii wawe wanaikariri wanawake, wawe wanaikariri ili kujikumbusha yale ambayo wanatakikana wayafanye. Na katika mwendelezo huu wa muhadhara tulizungumza sifa hizi tatu, ambayo sifa ya kwanza sallat khamsaha, atakayeswali swala zake tano, na tukaona Utaratibu ambao anatakikana awe nao katika hiyo sala yake ili iwe ndiyo sababu ya kuingia janna. Kadhalika tukaelezea vile vile namna ya kufunga, na wiki iliyopita alhamdulillah tulikuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza sifa ya tatu ambayo hafidhat farjaha au hassanat farjaha, na akajihifadhi utupu wake kutokana na madhambi ya zinaa na mengineyo. Kadhalika tukaelezea vile vile ahamiyatun niqab wa wajibatun niqab linnisa, umuhimu wa niqabu na wajibu wa kuvaa niqabu kwa wanawake tukaelezea. Na sifa ya nne ambayo ni sifa ya mwisho katika hadithi hii ambayo tupo nayo aliyoitaja Rasul alayhi salatu wassalam, wa ata'at zawjaha, na mwanamke huyu akamtii mumewe. Zikitimia sifa hizi, mwanamke huyu ni mwanamke wa peponi. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe. Wa ta'atu zawj, na kumtii mume, tabda'u, kunaanza min i'tirafi, katika jambo la kutambua na kukiri ta'dhimi haqqi zawj, ukubwa wa haki ya mume. Kiwa mwanamke atafahamu ukubwa wa haki ya mume, atakuwa mwanamke huyu ameifahamu sifa hii ya nne, wa ata'at zawjaha. Jaat fatatu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja kijana wa kike kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hakuolewa, ni mwanamke mdogo bado hajaolewa. Anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqalat lah, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, uridu an a'rifa haqqa az-zawj, nataka kujua mimi haki ya mume ili niamue kuolewa au kutokuolewa. Nipe wasifu namna haki ya mume ikoje juu ya mkewe, ili taa iwe timilifu na kamilifu. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi wasfi ta'dhimi haqqi zawj, katika kusifia ukubwa wa haki ya mume akipiga mfano. Faqala haqqu zawj, haki ya mume, ala zawjatihi, haki ambayo ipo juu ya mkewe, kwa maana yale anayoyadai mume kumdai mkewe afanyiwe na mkewe ni mengi mno, lakini kwa kupiga mfano wa haraka ambao anaopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ili huyu aliyekuja kuuliza afahamu ni hali gani na ukubwa gani wa haki aliyonayo mume kwa mkewe, ikiwa itatimizwa atakuwa mwanamke yule mwanamke wa peponi. Anamwambia allau kana bihi qurhatun, kwamba lau kama huyu mume atakuwa ana jeraha katika mwili wake. Na imekuja katika baadhi ya riwaya hili jeraha limeanza kuanzia mafraq ra'sihi ila qadamai, kutokea katika utosi wa mwanamme mpaka katika nyayo, kuna jeraha mwili mzima. Anamwambia lau kama mwanamme mume ana jeraha, falahasatha, huyu mke jeraha hili akaliramba kwa ulimi wake, kwa maana kidonda.
Kikubwa. Mke akaramba kidonda hiki. Imekuja baadhi ya riwaya pasina kukirihika, pasina kuhisi kinyaa na uchafu, bali radhiyat, ameridhia katika jambo la kuramba jeraha la mumewe. Au ibtadara man khira, au anamwambia panatiririka usaha kwa huyu mwanamme. Ibtabara man khirahu sadidan au dama, panatiririka usaha au damu, mwili wake watiririka usaha au damu katika majeraha aliyonayo. Thumma lahasatuhu, kisha mwanamke huyu akaramba usaha huu, akaramba damu hii inayotiririka katika jeraha la mwanamme mumewe, hali ameridhia, kama ni tiba ya mumewe ameridhia pasina kuhisi kinyaa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma addat haqqahu, bado hajatimiza haki ya mume. Hata kama ameyafanya haya ili amridhishe, basi bado kwa kiwango hichi haki alizonazo ni kubwa zaidi kuliko kitendo hichi alichokifanya mwanamke huyu. Haki ya mume iliyo juu ya mkewe, ambayo mke anatakiwa aitekeleze, ni kubwa zaidi kuliko kitendo cha kishujaa anachokifanya huyu mwanamke kufanya katika jeraha la mumewe, kuonyesha kwamba ana mapenzi ya hali ya juu na anatekeleza haki kwa kiwango cha juu. Mtume sallallahu anasema ma addat haqqa, bado hajatimiza haswa kiwango cha haki alizonazo mume. Hadithi hii inaonyesha juu ya taadhimu haqi zawj, ukubwa wa haki ya mume iliyo juu ya mke, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuhadhiru nisa, akiwatahadharisha wanawake kwamba ishini na waume zenu kwa tahadhari kubwa, wana mengi wanayokudaini, ibaki tu mume amsamehe mkewe. Qala, anasema rawi, faqalat, akasema huyu mwanamke aliyekuja kuuliza, walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe Muhammad kwa haki, na apa kwa Allah, na apa kwa Allah, kama haki zenyewe ndiyo hizi. La atazawaju abada, sitaolewa mimi. La atazawaju abada, sitaolewa, sitaweza kuyabeba haya ikiwa hali hii bado sijatimiza. Kwa maana kuna makubwa zaidi anayodai mume kwa mkewe. La atazawaju abada, sitaolewa milele. Qala arrawi faqala ar-rasul, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tunkihuhunna, musiwaozeshe wanawake illa biidhnihinna, isipokuwa kwa idhini yao, waridhie wenyewe. Hizi ndiyo haki, au huu ndiyo ukubwa wa haki ya mume unaolingana kwa mfano, ili uvutike ufahamu wa kina mama juu ya nini anachotakiwa amfanyie mumewe. An-Nasai anasimulia hadithi ya Imam An-Nasai. Na hapa aliposema la atazawaju abada, siolewi milele, kuonyesha kuona ule ukubwa wa haki za mume. Lakini jambo la kuacha kuolewa si katika mila na desturi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali dini hii imeraghibisha ndoa. Kama mtakuwa mnakumbuka katika sifa ya tatu Miongoni mwa yanayopelekea hafidhat farjaha ni azawaj, ni ndoa. Kwa maana sipoolewa pia huenda kaingia madhambini mwanamke huyu. Kitakiwacho aingie katika ndoa, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala subra na uvumilivu katika jambo la kutekeleza haki za mume. Kadhalika katika nukta hii ninapenda vile vile kuwazungumza wanaume wawasaidie wake zao katika jambo la kutekelezewa haki zao. Wasionelee kwamba wao wameshika upini na wao wana haki nyingi. Naam, wana haki nyingi, lakini wao iwe sababu ya kuwasaidia wake zao kwenye kuzitekeleza haki, wawatie nguvu wake zao, wawasomeshe, wawaonee huruma. Kuna mambo makubwa ni sawa, haki ya mume ni kubwa kuliko haki ya baba, lakini kaishi na baba yake miaka 20, miaka 30, wewe unaishi naye ndo kwanza, ana mapenzi na baba yake makubwa, basi msaidie mkeo katika jambo la kutekeleza haki zako, usitumie mabavu mwanamme. Kadhalika anataja ahlul ilm katika nukta ya wa ata'at zawjaha, na akamtii mwanamke huyu mumewe katika yanayosaidia taa ya kumtii mumewe, baada ya kufahamu ni nini haki iliyokuwepo kwa mume na akajichunga na kuzitekeleza. Tahdhiru linnisa, asome hadithi zilizokuja kuonesha tahadhari kwa wanawake ili asaidiwe katika jambo la kumtii mumewe. Asome hadithi zilizokuja kuwatahadharisha wanawake, asome al-ayat zilizokuja kuwatahadharisha wanawake, kama hadithi anayesimulia al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ndefu alipokuwa akiwasalisha masahaba sala ya kupatwa kwa jua au kwa mwezi, salatul khusuf au al-kusuf. Baada ya kumaliza kusali, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akitoa khutba, akawahutubia juu ya alama hizi mbili, la kupatwa kwa jua na kupata kwa mwezi. Fa innahuma yukhawifu Allahu ibada, huwatia hofu Allah waja wake kwa haya kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi. Lakini wakati anatoa khutba alionekana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja akisogea mbele katika khutba yake, na mara moja alirudi nyuma wakati anatoa khutba. Masahaba akamuuliza juu ya hizi hali. Alipoulizwa kuhusu hali ya kurudi nyuma, faqal wa raaitu an-nara, na niliuona moto mimi, nimehudhurishiwa moto kwa macho yangu, wakati nazungumza nimeonyeshwa moto. Falam ara kalyawmi qattu afdha, sikupata kuona ubaya ulioje wa moto wa Jahannam. Una ubaya, hali yake ni mbaya sana. Wa raaitu akthara ahliha an-nisa, na niliona wingi ya watu wa motoni ni wanawake, ndio ambao wengi watakaingia motoni. Qalu, masahaba wakauliza, bima ya Rasulallah, kwa jambo gani, kwa nini ewe mtume wa Allah? Qal bikufrihinna, kwa kufru yao, kukanusha kwao. Qil, pakasemwa, ayakfurna billah, je, wanamkanusha Allah? Kufru hiyo ipi? Wanamkanusha Allah wanawake? Qal yakfurna al-ashir, wanawake wanakanusha al-ashir. Al-ashir kwa maana ya yale maingiliano ya mke na mume, juhudi za mume anazozitoa kwa mkewe. Huwa hawapendi haya, huwa hawasaidii haya. Kadhalika yakfurna al-ihsan, na wanakanusha ihsani za mume.
Wema anaofanya mume kwa mkewe, juhudi za mume kwa mkewe, anatoka huko akirudi nyumbani akimtekelezea yale ambayo anatakikana atekelezewe mke, lakini mke hayaoni haya. Au kama atatekeleza mwanamme baadhi ya masiku na asipotekeleza baadhi ya masiku inakuwa ni kosa kubwa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam khitaban li ashabi, law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kulla, lau kama utamfanyia wema wewe mmoja ya wanawake mwaka mzima, unamfanyia wema mwaka mzima, haujawahi kumfanyia baya. Thumma ra'at minka shay'a, kisha kaja kaona kutoka kwako jambo jingine ambalo hakupendezwa nalo. Qalat, husema mwanamke huyu, ma raaitu khairan qattu, sijaona kheri kwako wewe hata mara moja katika maisha yangu yote, sijapata kuona kheri. Mwanamume wewe huna jema, hujui kumtunza mke, hujui kumfanyia wema mke, hata kama ulimfanyia mwaka mzima hayakumbuki hayo. Mtume atahadharisha sifa hii mbaya waliokuwa nayo wanawake katika mlango wa kupiga mfano juu ya ubaya wa maneno yao na kukanusha kwao juhudi za waume zao. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam limra'atin, na alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia mwanamke mmoja, fandhuri aina anti minhu, jiangalie wewe wapi upo kwa mumeo, mume amekuchukuliaje? Jiangalie, jitathmini kwa mumeo. Fa innama huwa jannatuki, kwa sababu mume ndiyo pepo yako, yeye ndiyo sababu ya wewe kuingia peponi ikiwa utamridhisha mumeo na kumtii. Wanaruki, na yeye ndiye moto wako ikiwa utamkasirisha, ikiwa hutomtii, huyo pia ndiyo utakuwa ni moto wako. Akimwambia mwanamke huyo. Bali imekuja hadithi kuonyesha kwamba huyu ndiyo pepo na huyu ndiyo moto. Mume ndiyo pepo na mume ndiyo moto wa mwanamke. Atachagua mwanamke aangalie wapi anataka. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhrajahu Ibn Majah wa Ibn Hibban wa Ahmad, na amesahihisha Al-Allamatu Al-Albani katika isnad kala shart Muslim fi sahiha. Anasema la tuaddi al-mar'atu haqqa rabbiha, hatotekeleza mwanamke haki ya Mola wake, min salatin wa siyamin wa kadha wa kadha wa kadha, hatotekeleza mwanamke haki ya Mola wake hatta tuaddi haqqa zawjiha, mpaka atekeleze haki ya mume. Kwa maana Allah hatabeba matendo ya mwanamke anayoyatenda kuelekea kwa Mola wake muda wa kuwa mke huyu amekwisha kata taa kwa mumewe. Allah hakubali matendo yake. Kwa nini? Kwa sababu hakumtii mumewe katika maarufu. Wayurwa, na panasimuliwa, anna amira ad-dawlati al-abbasiyya, amiri katika daula ya al-Abbasiyya, qalat zawjatuhu, alisema mkewe akimwambia mumewe, uridu an amshia fi at-tin, nataka mimi nitembee katika udongo. Anasema kwa nafasi aliyonayo mke huyu kwa amir, faata binasharatin khashab na'ima wa miskin wa za'faran, akamletea unga wa mbao, tena unga huu ukiwa na harufu na za'faran, wafurisha laha alqasr, na ukatandazwa katika kasri, atembee juu ya unga huu asiguse chini.
Wakanat tamshi alayhi, akawa anatembea juu yake hali ya kufurahi na bashasha juu ya wema wa mumewe aliyemfanyia. Maisha yakaenda, pakapita siku ya masiku, pakatokezea baina yao jambo. Faqalat lahu marra, mwanamke huyu akasema kumwambia mumewe huyu, ma raaitu minka khairan qattu, sijapata kuona kutoka kwako jema lolote. Qala laha, akasema huyu amir, wala yawma tin, hata ile siku ya tin pia hukuona. Kuona kwamba wanawake hawakumbuki jema. Na hili pia tahadhari kwa wanaume, usijiumize roho. Hawa ndivyo Allah azza wa jalla alivyotusimulia, tuwasomeshe na kuwanyoosha. Usitake kumkumbusha yote, nimekununulia hichi, nimekununulia kiwanja, nimekujengea, nimekununulia na gari, kadha wa kadha. Unaniambia leo hivi, we huna shukurani, we kadha, we kadha. Utatoka mishipa ya shingo bure. Ikiwa anakwambia sijaona kheri kwako, ukimtajia haya atabadilisha kibao, atakwambia ndio unanisimanga, chukua mwenyewe. Hao ndio wanawake. Lakini hii si sifa njema kwa mwanamke wa kiumini, kwa kuwa hii ni dhammu na ni tahadhari kwa wao wasiyafanye haya, bali kadhalika kuonyesha kuelekea kwenye kumtii mume, wasome vile vile ahadith zinazoonyesha juu ya nafasi ya mke kwa mumewe. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihah, dunia ni starehe, furaha, na bora ya starehe ya dunia na furaha yake ni mke mwema. Kipata mke mwema hakika umefanikiwa. Walmar'atu salihah, na mwanamke mwema ni huyu ambaye tunamsifia kwa sifa hizi nne. Kadhalika suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ayi almali khairun ittakhadhnah, aliulizwa kuhusu mali gani bora ya kuchukua na kuhifadhi. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mali bora, afdaluhu lisanan dhakira, bora ya mali ni ulimi wenye kumtaja Allah sana, wa qalban shakira, na moyo wenye kushukuru, wa zawjatan mu'mina, na mwanamke muumini, tuinuhu ala imanihi, anemsaidia mumewe juu ya imani yake. Huyo ndiyo mke mwema, na hiyo ndiyo mali bora ambayo utaikusanya nyumbani kwako. Mwanamke bora ni yule ambaye atamsaidia mumewe katika imani, akimkumbusha mambo ya taa, akimhimiza mumewe taatullahi azza wa jalla, akimkumbusha mumewe sunani rasuli alayhi salatu wassalam. Huyo ndiyo mke mwema ambaye, na ndiyo mali bora ambayo anaisifia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fatamanuha ala nafsiha wa malik, bora ya mwanamke ni yule ambaye utapata amani wewe kutokana na nafsi yake, kwamba huyu namuacha nyumbani lakini nina amani ya roho, hatonisaliti, hatotoka kwenye ndoa yake, hatotoka nje pasina idhini yangu, hatojikashifu mbele ya wanaume wasio halali kwake. Una amani ya roho yako, hata kama unampeleka kwao kwenda kutembea, una amani ya roho yako. Huyu ndiyo mke bora, lakini si yule ambaye una wasiwasi, naondoka nyumbani na kwenda kazini, sijui nani kaingiza ndani ya nyumba. Jana tu tunapata kesi sisi, jana pigiwa simu na moja ya ndugu yetu maeneo ya shamba huko, anasema ndugu yao ambaye ni katika vijana wa kisunna ameoa mwezi wa Rajab, Shaaban, Ramadhan.
Baada ya kuoa yule binti, yeye hafahamu kwamba yule binti hakuwa na matakwa na yeye hampendi, ana mwanamume wake anampenda wa zamani. Baada ya kumuoa, kumbe huyu kijana dume ambacho kilikuwa kinamtaka huyu mwanamke, huyu mume akitoka, huyu bwana anakwenda kula, kunywa na unyumba tokea huko alipooa mpaka Ramadhani hii, mchezo huo ukiwa unaendelea mpaka juzi akaamua kumtorosha kabisa ndani ya nyumba. Anarudi mume, hayupo mke. Jana anarejeshwa na kijana dume chake, kuonyesha kwamba huyu mwanamke huna amani naye. Ndani ya nyumba unaondoka, hujui nini litatokezea nyuma yako. Bali tutapata kesi nyingine Ramadhani hii hii, mume anakwenda tarawehe kusali, Allah anamjalia na kumkadiria tatizo, anarudi nyumbani, anamkuta ndani ya chumba chake, juu ya kitanda chake, anamkuta mwanamume yupo kama alivyozaliwa na mkewe yupo chooni, ameshamaliza anajitoharisha. Si mithili ya wanawake hawa ambao wanatajwa katika haya, bali mwanamke ambaye unapata amani ya nafsi kutokana na nafsi yake, anajichunga na kujihifadhi. Wa malik, na mali yako unajua ipo mikono salama, haitaharibiwa. Huyo ndio mwanamke mwema. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi wasfi almar'ati as-salihah, tunkahu almar'atu li arba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne: limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha, faghfar bidhati ad-din taribat yadak. Huolewa mwanamke kwa mambo manne: imma huolewa kwa mali au kwa hasab, nafasi ya familia yake, au kwa uzuri wake, au kwa dini yake. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, shikamana na zingatia yule mwenye dini, hakika taribat yadak, itagusa mchanga mikono yako, kwa maana itapata baraka na kufanikiwa mikono yako. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni kuonyesha huyu ndiyo mwanamke bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ata'at zawjaha. Kadhalika miongoni mwa jambo la kumtii mume ni kuchunga asrarul hayati zawjiyya, siri za maisha ya kindoa baina yao, na kufahamu nini kimo ndani ya ndoa. Anatakikana mwanamke afanye nini na mwanamume afanye nini katika ndoa. Qala ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na miongoni mwa alama za upweke wa Allah na tauhidi yake ni kule kuumbieni nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mupate tulizo kutoka kwao hao wanawake. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia Allah baina yenu mapenzi na rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hayo ni alama kwa watu wenye kutafakari. Wanasema ahlul ilm, falhayatu az-zawjiyyatu mabniyatun ala al-mawaddati war-rahma, maisha ya ndoa yamejengwa juu ya mapenzi na rahma, huruma baina yao. Mke amuonee huruma mumewe na ampende haki ya kumpenda, na mume amuonee huruma mkewe na ampende haki ya kumpenda. Wa huma alhubbu walhannan, kadhalika anazungumza, wanasema ni mapenzi na ulaini kati yao, walatf na huruma, walihsan na kufanyiana ihsan, watahammul na kuvumiliana katika ndoa, watahammulu aladha min at-tarfain, wavumiliane wote wawili, mke amvumilie mume na mume amvumilie mke. Haya tunayotaja ni makasoro ya wanawake, wanatakikana wanyooshwe na wafahamishwe, lakini mume ayavumilie.
Kadhalika na mke naye amvumilie mumewe kwa hali zake na afanye subra juu ya haki zilizo juu yake yeye kuzitekeleza kwa mumewe. Walladhani huma sababu saadati az-zawjayn, na almawaddatu warahma, viwili hivyo ndiyo sababu ya kufanikiwa kwa wanandoa hawa wawili. Anasema wataamali ukhti almuslima, hebu zingatia dada yangu Muislam, qaula Allah ta'ala litaskunu ilaiha. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia wanaume baada ya kushakuoa, litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mupate utulivu kwa hao wanawake. Zingatia maneno haya ewe dada yangu Muislamu. Faju'ila qalbu almar'a, umejaliwa moyo wa mwanamke, saknan lirrajul, ndiyo kitulizo cha mwanamme, saknan liqalbihi wa ruhihi, moyo wa mwanamke ndiyo tulizo la moyo wa mwanamme na roho ya mwanamme. Fakaifa yakunu halu linsani biduni sakan, itakuwaje hali ya mtu au binadamu asiye na utulivu? Anasema fakadhalika, itakuwa nafsi haina utulivu ya mwanamme ikiwa atapata mwanamke ambaye idha kanat almar'atu kathiratu shakwa, ni mwanamke ambaye ana mashtaka mengi, kila kati mwanamke ni kushtaki shtaki. Huyu si mwanamke ambaye ana utulivu kwa mumewe. Ukiingia ndani kashtaki, nyumba hii mpaka leo haijatiwa saruji, hivi wewe pesa unapeleka wapi? Ukitoka nje unapigiwa simu, huku sijui kile hata wameshindwa kuacha pesa ya matumizi kadha wa kadha. Ukirudi ndani tena wewe kila kati hivi hivi, huna nafasi ya kutulia na mkeo. Huyu si mwanamke mwema, na sio katika dhumuni la ndoa. Litaskunu ilaiha, akiwa ni kathiratu ashakwa, kathiratu nakri, ni mwingi wa uzito na tabu, haelewi, hakufahamu. Kila ukimfahamisha mwanamke huyo hakuelewi. Ukimsomea hadithi anakwambia hujaielewa wewe hiyo hadithi. Ukimsomea aya anamwambia aya hiyo haitafsiriwi hivyo. Kila anapomwambia hakuelewi. Kathiratul matalib, ni mwingi wa matakwa, kila siku anajipya, anataka sare kila harusi, kila holi, amechoka kutembea kwa miguu, anataka sasa usafiri. Ukijikurupua, ukitafuta kijisafiri chako cha maringi mawili, anakwambia mvua, jua, nitafutie gari, kadha wa kadha wa kadha. Kathiratul matalib, akisha hili anakuja na hili, akimaliza hili anakuja hili. Huyu si mwanamke mwema ambaye atakupa utulivu mwanamume, bali si sifa ya mwanamke mwema. Hina idhin yakunu zawj kal insani alladhi laysa lahu sakan, katika wakati huu mwanamume atakuwa si mtu ambaye ana utulivu. Anatakikana awe na utulivu mwanamume aupate kutoka kwa mkewe. Yeye ndo mwenye asili ya utulivu wa mumewe. Akiukosa utulivu kwa mkewe, huyu mwanamume ndo ukasikia sasa anaongeza mke au anahama nyumba. Anapoona mlango wa nyumba yake tu, basi nafsi yake inachafukwa, tayari inaingia gerezani. Hakuna utulivu ndani ya nyumba. Wanawake wana wajibu wa kuwatekelezea haya waume zao. Kadhalika wajitahidi katika jambo la kuwatii waume zao katika kila namna yasiyokuwa maasiya, taatuhu illa fi ma'siyati llah, wawatii waume zao isipokuwa katika maasi, kama qala alayhi salatu wassalam, ithnani la tatajawazu salatuhum ru'usahuma, wawili sala zao hazipetuki vichwa vyao, kwa Kwa maana hazikubaliwi sala zao. Watu wawili, nimekuja riwaya watu watatu. Watu wawili sala zao hazipetuki, hazivuki vichwa vyao, kwa maana Allah hazikubali sala zao. Wa dhakara minhum, na akataja Rasuli alayhi salatu wassalam miongoni mwa ambao sala zao hazivuki vichwa vyao, imra'atun, ni mwanamke, asat zawjaha, aliyemuasi mumewe, hatta tarji'a, mpaka arejee kwa mumewe, aombe msamaha kwa mumewe kwa maasi aliyoyafanya. Aliamrishwa juu ya jambo fulani, yeye akaliasi. Huyu hata asali, sala yake haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mithili anaambiwa usitoke, yeye akatoka. Huyu hata asali, hatakubaliwa sala yake mpaka amuombe msamaha mumewe. Hili dogo na makubwa zaidi, akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya mumewe alishamwambia usifanye hilo. Kadhalika huyu amemaasi wala wake, amemaasi mumewe, hakubaliwi sala yake. Imekuja vile vile riwaya imra'atun batat, katika ambao hawakubaliwi sala zao, imekuja riwaya imra'atun batat, ni mwanamke aliyelala, wa zawjuha alaiha sakhitun, na mumewe amekasirika naye, anakubali kulaza ubavu wake juu ya kitanda, hali ya kuwa mumewe amekasirika. Anamwambia kasirika, vimba upasuke, ukisha utavimbuka, mimi nalala, utajijua mwenyewe. Mwanamke huyu hata asali sala yake haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote alilomuudhi nalo mumewe. Kadhalika kuonyesha kwamba taa ya mume ni adham, anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, law kuntu amiran ahadan, law kama mimi Muhammad ningelikuwa ni mwenye kumuamrisha yoyote, an yasjuda li ahadin, kumsujudia mwingine, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimuamrisha mwanamke amsujudie mumewe, lima 'azzama Allahu min haqqihi 'alayha, fi riwaya min 'idami haqqihi 'alayha, kwa yale aliyoyafanya makubwa Allah katika haki za mume zilizo juu ya mkewe. Huyo ndiyo mke anatakiwa mtii mumewe kwa kiwango cha juu, kufikia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama kuna nafasi ya kusujudiwa basi asujudiwe mume na mkewe, kuonyesha kwamba kuna haki kubwa ambazo mume anadai kwa mkewe, na akizitekeleza mke huyo atakuwa ni miongoni mwa wanawake wa peponi. Kadhalika anapokea Imamu Ahmad hadithi ambayo suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nisai khair, mwanamke gani ni bora? Qala, anasema allati tasurruhu idha nadhar, ni yule ambaye anakufurahisha ukimwangalia, au anafurahisha akiangaliwa na mumewe. Mumewe akimwangalia humfurahisha. Humfurahisha kwa nini? Akiingia ndani ya nyumba anamkuta anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Akiingia kwenye nyumba anamkuta anafundisha wanawe dini yao, anamkuta anasali kwa kaifia aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke huyu hazungumza na mumewe isipokuwa kwa maneno laini mepesi. Anapoulizwa na mumewe anajibu kwa khushu', anajibu kwa adab, anajibu kwa tumanina. Mwanamke huyu hainui kichwa chake kwa mumewe mpaka aruhusiwe jibu, mke wangu, anajibu. Anapomkasirisha mumewe hakubali kulaza ubavu wake mpaka aombe msamaha, humfurahisha mumewe, na mengineyo mengi anamfurahisha nayo mumewe. Watuti'uhu idha amar, na mwenye kumtii mumewe pale anapomuamrisha amri ambayo haifungamani na maasiya, Hata kama amri hiyo imekuwa dhidi yake, lakini ni amri ya mume, anaikubali na kuitii amri ya mume. Huyo ni mwanamke bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tukhalifuhu fima yakrahu fi nafsiha wa mali, wala mwanamke huyo hamkhalifu mumewe katika yale ambayo mume anayachukia au yanamchukiza mume katika nafsi yake mkewe na mali ya mumewe. Kuna mambo mume hayapendi kwa mkewe, yeye mwanamke hamkhalifu. Mithili amwambie sitaki urafiki na fulani, usiongee naye, kwa kuwa mume ameona shari ya mwanamke huyu. Mke huyu hata kama mumewe hamuoni, akaliacha hili lillahi ta'ala, hamkhalifu mumewe kwa lile ambalo mume amemkataza nalo na mume analichukia kwake. Sipendi hivyo anavyofanya mke wangu kwa watoto, mithili ya ukali na maneno makali kwa watoto ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimwambia usiwatolee ukali watoto wako, si wakati wao kutolewa ukali, bado ni wadogo hawa, wana umri wa miaka 3 4, si nafasi zao za kutolewa ukali. Akamtii mumewe hata mumewe hayupo. Akamwambia sitaki ndani ya nyumba dada yako yule aje, kwa sababu dada yako yule mtu wa shari, hajui kuvaa stara, hajui kuzungumza maneno mazuri, atawaharibu wanangu. Mke huyu akaridhia hili hata kama mumewe hayupo, hakulifanya kwa kumkhalifu mumewe. Huyo ndiyo mke mwema. Lakini akajitahidi asimtii mume katika maasi, mfano asimtii katika jambo la kujipamba na kutoka nje. Kadhalika asimtii mumewe katika jambo la kujifunua stara yake, asimtii mumewe katika jambo la kuchanganyika na wanaume, lakini katika yale ambayo yanatakikana ayatekeleze, katika yale ya taa ya Allah na taa ya mumewe, na katika mambo ya mubaha ambayo hayamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi mke huyu anatakikana ayatekeleze. Kadhalika kwa kumalizia, ili nimpishe ndugu yangu aje aendelee katika yale ambayo anapaswa mke kuyafahamu, ni miongoni mwa taa za mume, anatakikana azitekeleze na asizipinge hizo, na akitekeleza atakuwa ameingia katika sifa wa ata'at zawjaha. Idha daa ila alfirash la tamtani', atakapomwita kitandani asijizuie mwanamke. Akamuita mume kumuita mkewe kwa ajili ya haja zake, asijizuie mwanamke kumtekelezea haki mumewe kwa hali yoyote, muda wa kuwa hayupo katika yale masiku aliyokatazwa, kwa kuwa haupo hakuna kumtii mume, muda wa kuwa hakumuita kufanya naye kinyume na yale aliyoyaamrisha Allah, hapo atakuwa amemtii. Akimtii katika yale maasiya atakuwa ameingia makosani, kwa kuwa Rasul anasema man ata haidha au imra'atan fi duburiha faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayemwendea mkewe katika hedhi au mkewe katika utupu wake wa nyuma, hakika huyo bila shaka amekufuru yale ambayo yameteremshwa kwa Muhammad. Lakini akimuita katika kitanda kwa ajili ya kutekeleza haki kwa utaratibu aliofundisha Allah, asijizuie mwanamke. Qala alayhi salatu wassalam, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa Allah, ma min rajulin yad'u imra'ata, hakuna mwanamume yoyote ambaye atamuita mkewe ila firashiha, kitandani kwake mkewe huyo, fataaba alayhi, akakataa mwanamke huyo, illa kana alladhi fi samai sakhita, isipokuwa yule aliye mbinguni atamchukia mwanamke huyo na kumghadhibikia, alaiha, juu yake. Kwa maana Allah atamkasirikia mwanamke huyo aliyekataa kutekeleza haki ya mumewe, hatta yarda anha, mpaka huyu mume amridhie mkewe. Kwa maana machukizo ya Allah yataendelea kwa mwanamke huyu mpaka huyu mume amsamehe na kumridhia mkewe. Ikiwa hakumsamehe miaka na miaka, machukizo haya yataendelea kwa mwanamke huyu mpaka mume huyu amridhie na kumsamehe, au mwanamke huyu aanze kuomba msamaha kwa mumewe, kisha mumewe akubali msamaha huo. Alikataa kutekeleza haki ya mumewe. Bali asema alayhi salatu wassalam, Kuonyesha kwamba kwa hali yoyote tekeleza haki yake. Anasema idha daa ar-rajulu zawjata, atakapoita mwanamme kumuita mkewe kwa ajili lihajatihi, kwa ajili ya haja zake mwanamme, faltatihi, mwanamke huyo aende akatekeleze haki ya mumewe. Wa in kanat ala tanuri, hata kama mwanamke huyu yupo katika tanuri anapika mikate, joto limemkamata, aende akatekeleze haki ya mumewe. Bali imekuja riwaya kwa Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala ikionyesha juu ya ukubwa wa jambo hili kwamba sio tu kwenye tanuri, bali anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau sa'alaha nafsaha, lau kama mwanamme atamuomba mkewe kumtekelezea haki yake, wa hiya ala qatabi, na mwanamke huyu yupo katika qatab. Qatab wanasema ahlul ilm, maana ya qatab ni makanun tajlisu alayhi lilwilada, ni sehemu ambayo anakaa mwanamke kwa ajili ya kuzaa. Yupo katika hali ya uchungu, hamuoni mwingine yoyote zaidi ya kukasirika mwanamke huyu, yupo katika hali ya kuhisi uchungu wa kuzaa. Kisha mume akadai haki yake. Anapiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ambayo ni ngumu kwa mwanamke, mume akadai haki yake pale, ala qatabi la lam tamna'ahu, asimzuilie mwanamke kumzuilia mumewe. Iweje unasema baridi kali? Tukifanya sasa hivi tendo hilo, kuna kukoga baridi kali, au nimepika mchana kutwa nimechoka, nataka nipumzike. Mwanamume wewe hutosheki kila siku, jana, juzi juzi, wiki nzima, niache utaniua. Hapana, tekeleza haki ya mumeo na kumvumilia na kumfanyia subra ni sababu ya saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali imekuja hadithi inda Muslim, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashi, atakapoita mwanamume kumuita mkewe kitandani kwake, faabata alayhi, mwanamke huyo akakataa, fabata wa huwa ghadban, ukampitikia usiku huu hali ya kuwa mume ameghadhibika na mkewe, la'anatha almalaika, hulaniwa mwanamke huyu na malaika, hatta tusbiha, mpaka ifike asubuhi. Haya ndiyo ambayo anatakikana ayasome, akishayasoma aelewe kwamba hali ndio iko hivyo, atekeleze vipi haki za mumewe. Kwa kumalizia hadithi ya mwisho kuonyesha namna ya kumtii mumewe, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, hatomuudhi mwanamke kumuudhi mumewe duniani, hatomuudhi mwanamke kumuudhi mumewe duniani kwa maudhi yoyote. Fahamu, mwanamme haudhiwi mithili ya mboni ya jicho, watakikana uiengeenge na kuitunza isiguse chini, utekeleze yote haya. Illa qalat zawjatuhu min alhuri al'ain, isipokuwa husema mkewe yule katika hurul ain, wanawake wa peponi. Mwanamke anapomuudhi mumewe husema yule mwanamke mke wa mwanamume huyo wa peponi, kumwambia la tuudhihi qatalakillah, usimuudhi huyo, Allah akulani. Wapolisema qatalakillah hapa haikusudiwi kwamba laana ya kufukuzwa katika rahma za Allah, na wapolisema kama ilivyosema. Almuhim ni maneno mabaya anayoyasema mwanamke wa peponi kumwambia mwanamke wa duniani anayemuudhi mumewe, ambaye mume huyu ni mume vile vile wa mwanamke huyu wa peponi. La tuudhihi, usimuudhi, akimkataza. Qatalakillah, Allah kulani. Fa innama huwa indaki dakhilun, hakika huyo mwanamme kwako wewe ni mgeni tu. Yushiku an yufariqaki ilaina, anakaribia kufarikiana na wewe, kutengana na wewe, atujie sisi huku.
Hivyo ndio vimondo na maneno yanayosemwa na wanawake wa peponi wakimwambia mwanamke wa duniani anayemuudhi mumewe. Allah tuhifadhi na awatie nguvu wake zetu, mama zetu, dada zetu na ndugu zetu wa kike kwenye kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka wayatekeleze kwa waume zao. Kadhalika nawasia vile vile kwa mara ya pili wanaume wawasaidie wake zao kwenye kuyatekeleza haya. Tusipowasaidia hawa itakuwa ni sababu ya kuingia motoni. Tuwasaidie, tuende nao peponi biidhnillah tabaraka wa taala. Tuwakumbushe katika hali nzuri, tusiwe wakali kwa wao, kwa kuwa hawa hawaelewi. Ukimsomea hadithi hakufahamu. Unapomuhisi moto umewaka, usimsomee hadithi, huenda akamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kuwa naye mpole kwake yeye, mwambie maneno mazuri, huenda akaelewa na ikawa sababu ya kuingia janna. Wanaktafi huna, wallahu a'lam. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.